Biblia inasema jamaa akang'ang'ana mchana mzima hakupata kitu, akakesha baharini hakupata kitu. Yaani bahari inachafuka, maji inainuka, anang'ang'ana na nyavu zimekataa, akachukua ndoano zimekataa, akajaribu kuita marafiki, inawezekana wakamchekelea wavuvi wenzake, maana wavuvi wenzake walipata, yeye akienda samaki zinamtoroka. Yaani favor imekukataa. Umejaribu and nothing is coming forth. You have tried one project, it have failed. You have gone for another project, it have failed. You have gone for another and it have failed. The Bible says Yesu ameingia chomboni. Ameingia kwa chombo cha mtu aliyefail. Ameingia kwa chombo ya ndoa ambayo imefail. Ameingia kwa chombo ya relationship iliyofail. Ameingia kwa chombo ya biashara iliyofail. Ameingia kwa chombo ambayo mtu masomo umefail. Biblia inasema inawezekana Petro anahangaika, anaosha nyavu akiwa na mawazo chungu mzima. Nitakula nini? Nitauza nini nilipe nyumba nacho? Nitafanyaje? Yesu anaingia chomboni. Biblia inasema akamwambia, songeza chombo ndani ya maji. Yesu akiwa chomboni, wapendwa, haijalishi umefeli muda gani, haijalishi umechekwa muda gani, haijalishi umedharauliwa muda gani, haijalishi ulirudi nyuma muda gani, Yesu akiwa ndani ya chombo lazima mafanikio utayapata. Maana sikiza nikwambie, kile kinafanya tu fail si kwamba hatuna bidii, Kile kinafanya tu fail si kwamba hatujasoma, hapana. Kile kinafanya tu fail si kwamba hatupendani kwa ndoa, hapana. Ni favor inapokuondokea. Mtumishi wa Mungu akaulizwa, ungependa nikupe nini? Huyu mtu tunasema ndiye mwenye hekima zaidi, maana alipoulizwa ungependa nikupe nini, hakutaja pesa, hakutaja mali, alisema nipe hekima ambayo inaambatana na favor. Niko hapa nikuzungumzie, Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, anacholeta ni favor. Yaani anga inakukubali, biashara inakukubali. Nasema hivi, unaanza kidogo inakukubali, wateja wanakupenda, sura hauna, hujui kuongea vizuri, lakini watu wamekwama kwako, mpaka unaanza kuulizwa unatumia dawa zipi ili ufanikiwe. Sio dawa, ni kwa sababu Yesu yuko ndani ya chombo. Maana akiingia ndani ya chombo, akiingia ndani ya chombo kilicho fail, he is able to bring it back to life. Biblia inasema labda Petro alipokuwa pale anamtazama Yesu, anashangaa mwanamume huyu ananiambia nirudi baharini nikafanye nini? Haoni hata nimevua nguo niko uchi. Maana kule baharini mlioangalia picha hakunanga uchi. Hata hawa walivua manguo wakabaki na tunguo tuwili tudogo tudogo na wengine kanguo kamoja, maana hali ya baharini ni hivyo. Petro amevua nguo zake, anamwambia Yesu, huoni vile nilivyo, nimechoka. Yesu anamwambia, najua umechoka, najua ndoa imekuchosha, ninajua biashara imekuchosha, najua kazi imekuchosha. Nisikize. Yesu anamwambia najua umechoka. Petro, najua umechoka, lakini songesha chombo baharini, kiingize tu kidogo. Halafu maandiko inasema Yesu akamwambia, fanya hivi, ingia tu, weka nyavu zako upande ule. Akamwambia, naweka nyavu kivipi? Na hapa hakuna samaki. Nimekuwa hapa over 24 hours na hakuna samaki. Nataka kulilocate niende ziwa lingine, maana ziwa hili halina samaki. Ni wangapi wanasema, mchungaji, I want to relocate because I cannot live any longer here. I'm not able to sustain myself any longer here. I'm here with a different message. When favor locates you, everything falls in place. And it doesn't matter how many times you have failed. It doesn't matter how many people are raising against you. It doesn't matter the opposition. When favor locates you, everything will fall in place for your favor. May somebody celebrate the Lord with a clap. Kanisa la Bwana,